Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 29 za mwezi wa kwanza 2026, majira ni saa 11:30 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 12:30 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Fizi na Uvira, FARDC wachukua udhibiti wa eneo zote ambazo zilivamiwa na M23, Twirwaneho na Red Tabara. Kinshasa, Julien Paluku, hii vita ndiyo itakuwa vita ya mwisho kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uvira, ujumbe mzito kutoka kwa mzalendo James Fyekadui baada ya kuhutubia wananchi ndani ya jiji la Uvira. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na pia ungana na Baraka1 TV kuweza kuichangia ili kuweza kununua drone, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengi ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi ambako FARDC na Wazalendo wachukua udhibiti wa maeneo yote ambazo zilivamiwa na M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Na kwa upande wa Mudaka, M23 waliovamia kambi za Wazalendo wakiona cha mtemakuni. Magaidi wa M23 wameweza kutuma habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huku wakithibitisha kuweza kuchukua maeneo ya Angole, Bikiaka na Hele, na hivyo wakiwa mbioni kushuka kuelekea maeneo ya Lusenda pamoja na Lweba, ikiwemo pia kuweka jiji la Baraka katika hatari kubwa. Habari hizo ambazo ziliwavunja moyo Wakongomani wengi na pia kutapakaa sehemu mbalimbali, huku Twirwaneho, Red Tabara, M23 wakijinadi kuwa ni wanaume wa shoka na hivyo wanatarajiwa kuchukua maeneo yote hayo ambayo wao wanasema wanatafuta kupigania haki yao. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kufanya hatua ya muhimu huku wakiongeza vikosi katika kila kona. Kwa sasa hivi maeneo yote hayo yako mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na FARDC. Wazalendo pia wakiwa mbioni kuanzisha operesheni ya kumsaka kila adui ambaye anapatikana ndani ya maeneo ya Minembwe. Kwa sasa operesheni kubwa ni kuweza kumtoa M23 Twirwaneho, Red Tabara maeneo yote ya Minembwe, na kutokana na taarifa za ndani ndani, eneo hilo litatengenezwa kambi kubwa ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Kwa ujumbe zaidi
Tunaona tena kumwambia ya kwamba tunaona hii vita tuko tunapigana, hii vita tuko tunapigana ni ya media, mapanique, ile panique ndio natumaka unadémoraliser mwenye kwa napigana vita. Unabakia wewe kule ye adui acha kudéborder, Anakuwa hapa chini yako wewe, mbona utakosa njia? Wewe mbio upite njia fulani utashuka mbio. Ile unaanza kudemoraliser, ni kumbe adui hayafika hata kule kwenye uko nasema. Sasa ile yote tushakuwa nayo guerre ya media, tuko nayo si bazalendo, tuko nayo na hata FARDC tuko nayo, tuko nayo. Hii bilima au plateau yote zone ya Fizi mujisabu make kama mnayuwaka kujirenforcer, mimi natuma message ku ba M23 bote, kama banayua kujirenforcer bajirenforcer mpaka mwisho, lakini muyue sie ndo batoto wenye mwingine, sie ndo wenye mwingine, sie adui hata kuyaka mwenye mwingine hata siku moja. Na mchisabu kama tuibwa neo bali baletaka mu niveau ya hapa nani hapa Mulenge balianza kurudia me amkupata matokeo yabo. Amkuyo wapi kwenye balirudilia na wapi baliwarudisha, amkuyo wapi kwenye balibarepusha, amkuyo wapi kwenye walienda. Ile yote mko mnasikia tu bana jirenforcer banata ingia hapa. Mon frère, M23 ngufu hakuna. Armée yetu sie tuko appui na gouvernement na tunashukuru Mungu sana kwa sababu nani Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikia kufunguka akili mbio. Ingelikuwa sema tulikuwa na ile armée yenyewe tulikuwa nayo hapa inatukamatisisha Uvira, tunapigwa bana kamatisisha Uvira kisha bale ba armée bale ingelikuwa kingali na sie tunga tuna collaborer nabo, kama leo hata Kalemie wapi kusha kamatiwa. Sasa leo tunaanza kubakia kumedia, mnaanza kusema banatenda kamata bokoboko, banaingia ku point zero, banashuka hapa, banatashuka hapa. Omomau biko ndo sie ndo tuko tunabatake dairi ba M23 sai biko katikati, biko katikati. Ukiita ta Muivwa, mtu mwenye kwa na numéro ya Muivwa, muulize Muivwa eske ba FARDC na bazalendo balanza kuattaquer kule kota Minembwe, amwambie, atabambia hiyo kama na 20 km ya Minembwe, kama 20 à 10 km ya Minembwe, msi tunaanza kuattaquer kule, au yona kama tosha kubakata liaison abo wenyewe watashuka ku point zero huko, bale batakamatiwa sa vile funza yenye kwa natolewa kwa mgulu mgulu kwa munene meka funza ni kaloko, unaona batakosa appui. Muache débordement yenye kunafanyika ifanyiki, mwache. Si kazi yetu ni kuwakata liaison, si ndio venye manjia yetu, si ndio venye manjia yetu. Hii bilima yote biko bien fermé, bakudéborder tutakuwa tunawacha mwingie ni pori kupori, ni michi kumichi, déjà tutayua renfort ile nakuya aba, tutabapigia wapi? Tuwachunge tuwapigie pale vile mwale bonde iko pale, batakuwa tunabaingiza pale, tunabapiga pale. Ava kuwapiga tunajisentir tusha kufunga huku nyuma juu basireculer, kama wanaanza pungukiwa na munition basireculer. Adui hata kwaka na munition sa vile mu niveau ya Bukavu kutakuya magari, kutakuya moto blindé, kutakuya madrone, kutakuya manini inabadépanner. Mais au plateau hautakuwa na munition ile yenye mtu mwanadamu atacha analeta munition yenyewe utaanza kupigana une semaine uko napigana. Mais sie bazalendo na FARDC tuko nayo parce que sie tuko appui hélicoptère natuletea kila siku munition iko naletewa, munition iko naletewa na hélicoptère, armement iko naletewa na hélicoptère, basoda biko wanakuya kila siku na hélicoptère, banashushiwa pale, banaturenforcer. Sasa mtuambie nini tutaogopa? Arme gani yenyewe ba M23 watatupigia yenye si hatuna tena nayo? Arme gani? Batuambie tu arme ile tunaweza sema tuko na arme si ba M23 tunaenda tunanyangula. Hakuna arme ya kilo ya M23 tena iko nayo parce que au plateau papa, useme ukamate arme ya kilo uitoshe, mwende mnaibeba na munition yayo mwinyangule, mwende mnaipandisha kubilima, mupite muko na destination, seme tutaenda kamata nayo na Baraka ile arme na munko batu batachoka papa. Mmo mnaye vilima, mtuulize si benye tuko tunaishi mwayo, si benye tuko tunatembea mwayo. Ndio maana hakuna mtu anaweza kujitapia aseme M23 alikia na arme ya kabambi itatutisha humu vilima. Yabo ya nguvu sana ni mapeka M. Sasa na si mapeka M zinakosa kalanga, zinakosa mvula.
PKM na mabwate ya mamunitions ya PKM iko mingi, hakuna kwenye tutaogopeshana. Ndio maana mko mnafuatilia tu vita, mko tu mnafuatilia hii vita. Mimi nasema hii vita tunaenda ni vita ya mwisho hapa, ndio mwisho ya bale ba traîtres ba Congolais wenye baenda kujiintégrer mu armée ya M23.
Kwa upande wa Mudaka, M23 waliojaribu kwenda kuvamia kambi za wazalendo wamekutanana na kipigo kitakatifu na hivyo kusababisha hasara kubwa miongoni mwao.
Habari ndugu yangu, habari ya saizi, bazima huko? Ah, nasi huku tunatulia bwana, ila Mudaka ntuka leo hali haikuwa mzuri. Aba bakahoko balipanda Kasirusiru kuchokoza ba waza waza kule, antuka balipata cha mtima kuni leo, balipigwa usikie tu, walipanda ba mingi antukasa, balirudia benyi balirudia basababu njia kabisa. Balipanda Kasirusiru ni entrée ya kwenda Kalonge, Kasirusiru ko yulu ya pre Mudaka, unatambuka Kashowe puis unapanda unafika Kasirusiru. Kwa walipata kabisa kule sale tai kwake bawaza waza na FARDC babiana suja kule, waliwashughulikia kabisa, waliwapiga sa nyoka ya gusa longo. Usi jana walipigwa Kabare nako Kabare yulu Biranga. Biranga ni après Chirunga unapanda Bugobe, Bugobe unaingia entrée Mulume Munene, après unaacha Mulume Munene unaingia Biranga. Kule Mulume Munene ni entrée directement kwenda Ninja. Biranga kule nako balipata jana kabisa, balirudia jana njo bakaingia directement ku chefferie Kabare pale ku chefferie njo baliingia na vimagari vyabo vile vimaauto blindé. Njo 2 jours wa kufuatana wanapigwa Kabare ile kabisa, balizibuliwa saleta kwake kule. Ka leo Mudaka Kasirusiru habatasabwaka Kasirusiru ya date ya leo kabisa. Leo le 28 kwabo, ni siku ilikuwa siku mzuri kwabo kabisa, balibatiziwa leo, balibatiziwa usikie tu sawa sawa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka tarafani Fizi, tuingie Kinshasa ambako Julien Paluku, hii vita ndiyo itakuwa ya mwisho kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliyekuwa gavana wa jimboni Kivu ya Kaskazini ambaye kwa sasa ni waziri jijini Kinshasa, Julien Paluku ameweza kutoa takwimu yake na kuzungumza kwamba vita hii ndiyo itakuwa vita ya mwisho kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amezungumza hayo kwenye mkutano mkubwa uliofanyika na waandishi wa habari pia watu wa sekta mbalimbali katika ushirikiano wake na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia katika kuweza kuona kwa mbali zaidi hii vita inakwenda kuwa vita ya mwisho, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweka kila namna ya mbinu ili kuweza kabisa kumaliza hii vita moja kwa moja. Kwa sasa hivi hali ya vita inakuelekea inakwenda kumalizika, huku ushindi mkubwa ukiwa unalenga kwa upande wa serikali.
Je prends les risques. Je prends le risque de dire que ça, c'est la dernière rébellion en République démocratique du Congo. Je prends ces risques. Au regard de ce que je vois, ce que le gouvernement conduit par son Excellence, Madame ici présente, ce que ce gouvernement est en train de faire, ce que le président est en train de faire, je prends donc ces risques. Pourquoi? Deux réponses majeures. La première, elle est diplomatique. On est en train de couper toutes les branches sur lesquelles s'appuyait le Rwanda. On a signé l'accord que vous avez suivi à Washington.
Nous allons nous rendre bientôt. Vous allez dire que c'est pourquoi j'ai pris les risques. On va se rendre bientôt à Abu Dhabi pour signer un accord avec les Émirats arabes unis. C'est dans cet espace où 80% des minéraux en province du Rwanda étaient dirigés. On va couper les fils pour qu'on commence à traiter directement avec, sous l'autorité de Madame la Première ministre ici présente. La réponse suivante, elle est sécuritaire. Pendant tout ce temps que vous avez suivi, les rébellions se succédaient, eh bien, il y avait une infiltration massive au sein de l'appareil judiciaire. Et ce gouvernement ici est en train de faire un nettoyage systématique pour extirper de l'appareil sécuritaire toutes ces patates pourries qui en fait contaminaient le reste de l'appareil et nous amenaient à des échecs et des échecs sur une période de 20 ans. Et donc le risque que je prends, il est appuyé par cet argumentaire que je voudrais partager avec la population de Goma, de Butembo, de Beni, de Bukavu, de Uvira, que c'est la dernière rébellion. Et je vous prends en témoin, vous tous, Julien Paluku a dit, en présence de la Première ministre, je pense que vous me donnerez raison dans les heures qui suivent.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatakiwa kuweza kuongeza mbinu zaidi ili kuweza kushinda makundi yote ambayo yanamiliki silaha kinyume na utaratibu, na ili kuweza kumaliza vita hii moja kwa moja na isirudi tena, ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupiga marufuku katu katu kuwaingiza waasi wowote ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uko unasikiliza Amka na Baraka1 TV ukiwa uko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, King Sele, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene Kisi Kandeke, Asimwe Baguma, Samuel Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Kinshasa, tumalizie na taarifa hizi huko huko Kinshasa ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataka shirika la wakimbizi kuwarudisha wakimbizi wa Kinyarwanda walio nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nyumbani kwao. Amezungumza hayo ili kuweza kutuliza presha ambayo kwa sasa imezidi kuwa inaonekana miongoni mwa Wakongomani, huku akiwaita wakimbizi wa Rwanda kuweza kurejea majumbani kwao. Rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametaka Wakongomani wote kuweza kuishi kwa ushirikiano na mshikamano na kuacha kutumia lugha za ubaguzi, kwa maana wote wanaopatikana DRC wana haki ya kuwa pamoja na kuishi kwa ushirikiano. Lakini vile vile pia ameweza kuitaka Umoja wa Mataifa unaohusika na wakimbizi kuanza mchakato kati ya serikali ya Kigali na serikali ya Kinshasa na wao ili kuweza kuanza kuwarudisha wakimbizi wa Kinyarwanda nchini kwao.
Cours de haine contre nos compatriotes Tutsis congolais, mon gouvernement reste ferme contre tout individu ou groupe d'individus qui tiendrait un tel discours et réitère sa demande à toute personne, organisation ou partenaire extérieur de le dénoncer. La justice congolaise appliquera dans toute sa rigueur les lois de la République aux auteurs de propos d'incitation à la haine tribale ou ethnique. Sur ce chapitre de la prétendue persécution des Congolais rwandophones, afin d'enlever tout prétexte aux dirigeants rwandais qui se sont constitués sans procuration avocats de cette communauté, le gouvernement de la République démocratique du Congo vient de saisir le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés pour lui demander de prendre toutes les initiatives requises en vue de la tenue dans les plus brefs délais des discussions tripartites RDC, Rwanda, HCR pour le rapatriement de leurs réfugiés respectifs dans leur pays, conformément au cadre juridique bilatéral actuel, aux règles du droit international et aux pratiques pertinentes en vigueur en la matière.
Kwa ujumbe huu kutoka Uvira ambako mzalendo mkubwa kutoka ndani ya jiji la Uvira James Fikadui aliweza kuzungumza na wananchi, baadaye kufanya mahojiano na waandishi wa habari ndani ya jiji la Uvira, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Najulikana kwa jina ya James Fikadui. Jambo la kwanza nitasema pole kwa population yetu ya Uvira kwa uvumilivu mliovumilia kwa hii muda kidogo. Tulitoka hapa wakati M23 ilipoingia hapa Uvira, tukapanda kwenye vilima tukafika mpaka Fizi. Tulipofika Fizi tulijipanga bupya, na tuko bupya. Force zote za Fizi bila kutai mvuma mtu, tukajiweka pamoja, tukasema nchi yetu haiwezi kwenda, tuko tunakimbia, mwisho ni wapi? Tukaresiste Munene, ndio kwetu kutana na M23 Munene. Tukapigana na M23 Timakobola mpaka hapa Luhanga. Mungu anasaidia, leo naonekana hapa Uvira. Kama naonekana hapa Uvira, sio nguvu zangu mimi mwenyewe, ni nguvu za wazalendo wote na FARDC, Gepare, FARDC Aibo, ndo wenye tuko pamoja, na muda kidogo mtawaona watafika hapa. Tuko wengi na tuko nguvu. Tuko wengi.
Ndio afande.
Vizio yetu sio kukamata Fizi na Uvira tu, hapana. Vizio yetu mpaka kokote adui anapatikana. Kama gesi tunafika hapa tunakutana anajiretire mwenyewe, na tufike Bukavu tukutana shajiretire bila oga bila shaka. Sino tuko nguvu, haiko ile uzalendo wa zamani, tunakuja upya.
Afande, waasi wa M23 kufuatana na declaration ambao walifanya jana maeneo ya Monima, wanadai kuondoka kufuatana na mkataba na bila mshtumo ya risasi yoyote. Wewe kama vile mmoja wa wazalendo unachukuliaje madai ya M23?
Adui akukimbia kwa ajili ya mankoro walifanya pale. Ile milima yote ni mifupa yao ile. Maadui wako mwa ile milima, mamaiti ziko kule. Mateka ndio sisemi, na mpaka hii niko na mateka.
Ndio.
Mpaka niko nakwambia mbele ya Mungu nikufe, niko na mateka tatu.
Ndio.
Yao niko nayo. Kumbe kama ile mikataba ya depuis tutoke hapa Uvira tulisikia kama kuko mikataba waliofanya. Hawakushika ile mikataba. Kwa nini leo walishika mikataba? Kama waliondoka walisikia mdundo ya Makobola. Ile mizimu ya ile masakire walio masakire wa Kongomani, Makobola ndio inawakimbiza pale. Hawakuvuka Fizi.
Afande, na leo M23 inaondoka Uvira. Kipi kiliwashinda wakati mulikuwa napigana nao Katogota mpaka kuwafanya waingie maeneo ya Uvira? Nini ilikuwa inazuia?
Kenye kilitushinda, kenye kisababisha kutokufukuza adui hapa ni kutokuwa kwa kiumoja. Sana sana wazalendo wa hapa Uvira hatuko organize, na ndio maana adui alitushinda pale, na wanajeshi wa FARDC wenye tuko tunaita wagepare nao walikuwa wainfiltre wengi, na wazalendo kutokuwa pamoja ikakuya kutana, ndio maana Uvira yetu inatombe. Nadhani tuiresiste hapa, watu wa Uvira mliona makali tulifanya hapa, lakini kwa nguvu, kutokana na nguvu zetu ziko kidogo, ndio maana tulitoka tukimbia mwa vilima. Lakini tungekuwa tuko pamoja, ule adui ni mnyama mdogo na adui haiko mwingi kushinda sisi wazalendo wa FARDC.
Afande, tunakushukuru.
Na mimi nashukuru pia.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP Baba la Baba. Usikose kushirikiana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuweza kununua drone. Bye bye.